Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Watazamaji wa Mwananchi Digital MCL, kama mnavyofahamu, jana kulikuwa kuna michuano ya Europa. Nataka sana nizungumzie timu mbili za England ambazo zimesonga mbele kuelekea katika hatua ya robo finali. Arsenal walikuwa wako nyumbani wakicheza na Rennes, alafu Chelsea walikuwa ugenini pale Ukraine wakimalizana na Dynamo Kiev katika mechi ambayo kwangu mimi ilikuwa ni ya kukamilisha tu ratiba, kwa sababu ukiangalia walikuwa wameshinda bao 3 wakiwa home Chelsea. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni mechi ambayo walihitaji kumalizia kazi ndogo. Tuna Olivier Giroud, ni kweli alimalizia ile kazi ambayo alipiga hat-trick na sasa hivi anakuwa ni mchezaji ambaye amefunga mabao mengi zaidi Europa msimu huu, kwa sababu anacheza mechi nyingi za Europa, alafu katika ligi anakaa sana bench kwa sababu Gonzalo Higuain ameingia moja kwa moja na anaonekana kuwa chaguo la kwanza. Lakini kazi kubwa zaidi walikuwa nayo Arsenal pale Emirates. Wamecheza na Rennes baada ya Arsenal kufunga mabao 3-1 ugenini Ufaransa wiki moja iliyopita, na sasa hivi wamebadilisha kibao, walishinda mabao 3-0. Kuna kitu ambacho kiko wazi kabisa na ambacho kinaendelea kuonekana katika soka la Kiingereza, linakwenda juu wakati wengine wanakwenda chini. Achilia mbali PSG, Juve, labda na Bayern Munich, Barcelona ambazo zinasumbua kiasi, lakini timu nyingi sana za England inaonekana zinazidi nguvu timu ambazo zinashika nafasi ya pili katika ligi mbalimbali kushuka chini. Kwa mfano angalia Rennes, walishinda 3-1 dhidi ya Arsenal. Lakini nilitabiri jana katika mitandao mbalimbali ya kijamii nikisema kwamba Arsenal watabadilisha matokeo. Sababu ilikuwa moja ndogo tu ya kawaida kwamba Rennes walicheza ile mechi huku Arsenal wakiwa mpungua kwa zaidi ya dakika 45 wakashinda 3-1, lakini nilikuwa najua kabisa Rennes haiko katika kiwango cha Arsenal, na Arsenal akirudi Emirates ana uwezo mkubwa wa kushinda bao nyingi zaidi. Arsenal alicheza watu 10 ugenini kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Chelsea na Arsenal mmoja wao anaweza akafika hadi finali kwa jinsi ambavyo ukiwaangalia opponents kule Europa, labda kidogo Napoli wanaonekana kwamba nguvu yao inaweza ikazizubaisha zubaisha kidogo, lakini ukimwangalia Sevilla sio Sevilla ile ya Unai Emery. Valencia, Villarreal wazuri, lakini Arsenal na Chelsea wanaweza wakaenda mbali sana. Na ndio maana usishangae kuona kabisa kwamba unaweza ukashangaa ni michuano ambayo bingwa Ulaya akatoka England, alafu bingwa Europa akatoka England. Wahispania waliwahi kufanya hivyo katika miaka ya karibuni. Achana na mechi hiyo, hapa Bongo kuna bonge la game kati ya Simba na Vita. Bonge la game ni mechi ambayo yoyote anayeshinda anakwenda katika hatua ya robo finali, lakini zaidi Simba wakishinda ndicho kitu ambacho Watanzania wengi sana wanakisubiri. It's very tricky game kwa sababu Simba needs to have a discipline katika eneo la ulinzi na kushambulia, kwa sababu wanahitaji kufunga mabao, wasifunguke ovyo sana dhidi ya Vita ambao mechi ya kwanza walishinda bao 5. Matumaini yangu pekee ni kwamba ile bahati au kile kitu ambacho Simba wamekitumia kupata matokeo dhidi ya Al Ahly na Saoura hapa kiendelee kuwa vile vile kilivyo, kwa sababu ukiangalia ni kwamba hizi timu zinavyocheza uwanja wa tofauti, zinavyocheza uwanja wa Taifa, performance zao zina drop sana, sijui kwa nini. Lakini angalia jinsi ambavyo ugenini Simba anakamatwa, anafukuzwa, anafungwa mabao mengi, ila uwanja wa Taifa Simba anakuwa mbabe. Kwa hiyo kitu iko siri hiyo ambayo Simba wanayo ndio ambayo Watanzania wengi sana watajazana uwanjani, au wengi watakaa kwenye televisheni yao wakijaribu kuifukuzia bahati hiyo ambayo wanayo. Jaribu kuangalia Al Ahly jinsi walivyoshinda bao 5 hadi half time dakika 45 za kwanza, huku wakiwafukuza Simba kweli kweli, lakini wakalala bao moja uwanja wa Taifa na walionekana kuwa hoi. Saoura vile vile mechi ya kwanza kila mtu alisema hii timu, kila mtu atakuwa anakusanya point katika hii timu, lakini jaribu kuangalia Saoura mechi iliyofuata walirudi kwao wakacheza na Al Ahly wakatoa bonge la performance wakatoka sare. Vita kaenda pale kagongwa. Kwa hiyo unashangaa kwamba Simba kwa nini hizi timu zinalegea Taifa alafu Simba nayo inalegea away, lakini watu watakuwa wanasubiri sana hiyo bahati. Kitu cha msingi zaidi ni kwamba wanahitaji discipline kubwa katika mechi, kugawanya kati ya attacking na kugawanya katika kujihami, kwa sababu Vita wanafurahi vile ambavyo Simba wanajiona kwamba wao ni favorite na wanaweza wakaenda mbele wakatafuta mabao. Kwa hiyo Vita watakuwa wanatafuta counter attacks, watakuwa wanatafuta mashambulizi ya kushtukiza kama hiyo. Jonas Mkude hata kuwepo katika mechi hiyo. Lakini nilikuwa nataka vile vile Simba isimpange sana Erasto Nyoni kwa sababu amekaa nje kwa muda mrefu na anaonekana hana match fitness. Hasa kama hajarudi katika ligi akacheza mechi kadhaa aka gain fitness aweze kutoka mazoezini kucheza mechi dhidi ya Vita.
Huu ni mtazamo wangu, lakini yote atakayokuja tumsubiri mwalimu Patrick Aussems anafikiria nini kuhusu tactical discipline katika mechi hiyo. Tusubiri tuone. E bwana, tukutane baada ya hizi mechi, tutafanya uchambuzi wetu mwingine, au vipi? Bye bye.